Huku wakiongea kwa sauti moja, wabunge takriban 50 kutoka mrengo wa Tangatanga na Kieleweke waliweka tofauti zao kando na kupinga hoja ya kutokuwa imani naye waziri wa uchukuzi na miundo msingi James Macharia. Chini ya uongozi wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, wabunge kutoka Mlima Kenya, Pwani, Nyanza, Magharibi na Kaskazini mwa Kenya walijiondoa kwenye hoja ya kumng'atua Macharia na kumshutumu mbunge wa Nyali Mohamed Ali kwa kupata sahihi za hoja hiyo kwa njia ya ulaghai.
Most of those signatures that are there are actually fake. Some of the people who purportedly signed that list are actually here. Na nyinyi pia mkiangalia hiyo list, utaona zingine signature imechorwa ng'ombe, ingine signature imechorwa kondoo. Ni mtu gani huyo mbunge ana sign signature ambaye ni kondoo, ambaye ni ng'ombe?
What we are seeing here is witch hunt, innuendos by one Mohammed Ali with a view of extorting people from office to office. We know him as the extortionist that he is, and that will not be accepted in this season.
Mheshimiwa aliniambia ya kwamba anataka kuomba hiyo nini, kuomba loan, na kwa hivyo nikaweka sahihi hiyo. Kutoka hapo ndio wakati ambapo nilikuja kugundua ni waziri nataka kutoa.
Huku wakimsifia Macharia kwa kazi yake kwenye wizara hiyo, waliitaja hoja ya kutokuwa imani kama njama ya kumharibia utendakazi wake.
CS Macharia is doing a great job, especially in northern Kenya, where we have never seen tarmac roads before. And now we are seeing a situation whereby the country is being connected to the rest of northern Kenya.
We have seen what he has done for the time that he has been in charge of this docket, and we know for sure that this is a minister who is championing the very, very programs that will define President Uhuru Kenyatta's legacy.
Hata hivyo, Ali alikanusha madai hayo na kusimama kidete na hoja ya kutokuwa imani na waziri Macharia, akisema anatumia ushawishi wake serikalini kukandamiza haki za Wakenya.
This war is between the people of the Republic of Kenya versus the system. Macharia is the right-hand man of the system. With the numbers that you're seeing here, you can for sure tell that this battle is bigger than what you thought. Macharia is trying to mobilize members of parliament. Yesterday, he spoke with close to 20 members of parliament from Mombasa, Coast region. Today, he has managed to mobilize in the power of money.
Katika hoja hiyo ya kutokuwa na imani na waziri Macharia, Ali anataja utumizi mbaya wa mamlaka na ukiukaji katiba kama sababu kuu za kulenga kumtoa waziri Macharia. Waziri Macharia akilaumiwa kwa kudanganya bunge kuwa alitoa amri shirika la reli la SGR kutobeba mizigo kutoka bandari ya Mombasa hadi Naivasha, hali ambayo imezorotesha uchumi wa pwani.
That I want the Inspector General of Police to increase my security back at home and here in Parliament. I am dealing with a big fish, not the small fish that people are used to.
Apple Kamau, K24 saa moja.